Mshunga, Mbwenu. Mzee Mbwenu mwenyewe. Mzee Mshunga. Ah, vipi mzee Mshunga? Ah, Mbwenu. Mbwenu, unaona kuku wa mjini wapo shamba bwana. Hmm? Ah, vipi lakini? Ah. Mzee Mshunga bwana. Mimi kazi ulionipa kule shambani kila kitu kishakuwa sawa. Mambo yote yashakuwa fresh kabisa kama ulivyoniagiza. Lakini mzee Mshunga, kuna habari kidogo inasikitisha. Kuna mzee Gube kaja kuchukua mbegu zote, hajaacha hata kipande. Hata kipande hajaacha bana. Kaondoka na mbegu mpaka mimi mwenyewe. Ha? Manga alikuja kama kwa nini anafanya hivyo?
Sikiliza, mambo ya shambani nisubiri nije shambani, sio kujileta huku. Umenielewa?
Mzee Gube kaja ba shambani bwana, kachukua mbegu katika takriban zote kaondoka nazo zote.
Nakwambia mambo ya shambani shambani, sio huku, unielewi?
Mzee Mbwenu, una mambo mazuri bwana, hebu tuunge undogo bwana. Kwa nini mimi siwe mkweo tu?
Kashinde, ondoka.
Ha?
Ondoka.
Sawa, hamna tatizo, lakini
Lakini nini bwana wewe? Unielewi?
Sawa, hamna shida.
Taka kuingilia mambo sio kuhusu. Pumbavu mkubwa.
Umepatwa na nini lakini? Eh? Uko sawa? Uko sawa? Pole, pole, pole. Pole, pole. Lakini nini tatizo yani mpaka ukaamua kufanya kitu kama hichi? Kwa nini? Eh? Kwa nini lakini umetaka kujidhulumu hivi? Eh? Basi matatizo nishushie mimi, sio mtoto mzuri kama huyu. Haki ya Mungu alai. Pole dada, pole. Hebu jaribu kujielewa basi siku nyingine. Usithubutu kufanya vitu kama hivyo, sawa? Nafasi nzuri kama sisi tunazihitaji. Pole.
Mnashikana shikana. Alafu umeamua kumleta mpaka hapa, si ndio? Si ndio Kashinde?
Hapana, haiko hivyo.
Nakwambia je, kama umenichoka Kashinde, naomba nirudishe kwetu.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Wewe ni mke wangu, utabakia kuwa mke wangu. Yule ni mwanamke nimefanya tu kama kumsaidia.
Kumsaidia gani kule mpaka umkumbatie?
Mwanamke anajinyonga, anataka kufa kufa yule.
Ndio umkumbatie, umshikane shikane.
Nisikilize karembo wangu. Sawa.
Nikusikilize nini Kashinde? Nikusikilize nini?
Wewe ndo mwanamke mzuri ninayekuona katika mboni za macho yangu. Wewe ndo mwanamke ambaye mimi najivunia, ndo maana upo kwangu. Hebu naomba unisikilize basi. Hivi mpaka mimi namsaidia yule na najiamini kumleta nyumbani kwangu hapa. Unafikiri kuna kitu gani kinaendelea? Ni kikubwa nilichofanya tu, nimejua kumsaidia.
Nakufikiriaje Kashinde? Kati kila kitu kinaonekana.
Mke wangu mimi nimefanya kumsaidia tu mrembo wangu.
Unamsaidia mtu unamkumbatia mtu unamsaidia?
Lakini kwa sababu nimemkuta ni kitanzi juu, anajiua yule mtoto wa watu.
Kashinde mume wangu.
Nafanyaje sasa? Nisimsaidie?
Hapana Kashinde, hizi ni dharau. Kama umenichoka, ni bora nirudishe nyumbani kwetu. Sawa Kashinde?
Karembo wangu mimi.
Kama umenichoka nirudishe nyumbani kwetu kwa wazazi wangu. Sijaua na wazazi.
Nisikilize basi.
Hivi wewe binti, unataka nini? Eh? Umeona itoshi, umeamua kuja mpaka hapa nyumbani kwangu. Unataka nini we binti? Eh? Unataka nini nakuuliza? Unataka tulale chumba kimoja? Nikiwa naongea na wewe unaniangalia. Unataka tulale chumba kimoja? Eh? Ewe mwana, mimi sikuelewi, mimi nikufanyeje? Eh? Nikufanyeje mimi? Unanitaka nini? Unataka maisha yangu? Unataka tushare? Unataka tulale chumba kimoja? Eh? Nakuuliza. Nakuuliza. Eh? Nakuuliza wewe huna wazazi? Hauna wazazi wewe? Yaani umeamua kuja kulala chumba kimoja sasa? Eh? Eh? Wewe umeamua sasa kulala chumba kimoja nakuuliza.
Mwache kwanza bwana, mwache kwanza bwana. Ndio mambo gani haya?
Wewe
Hebu sikiliza, nisikilize mimi.
niache. Niache nakwambia niache. Nimshikishe adabu wewe. Ana sasa.
Nisikilize basi mke wangu kwanza, huyu mtoto wako utakuja kumuua.
Toka nyumbani kwangu, toka! Sikutaki. Toka nyumbani kwangu.
Samahani haya nitakayokufikishia. Samahani sana. Salome, mimi natamani kukusaidia mno. Natamani niendelee kukusaidia kila wakati. Lakini ndoa yangu ni kitu kingine kabisa, ndoa yangu ni kitu kikubwa mno. Naipenda, nahisi kadri nikiendelea kukusaidia najifunga hivi. Kuna kitu kama kinanikomesha hivi.
Kakaangu, naomba unisaidie, japo sio nyumbani kwako, nitafutie tu sehemu yoyote uende ukaniweke. Nakuomba sana, yaani humu ndani sio sehemu salama hata kidogo.
Inawezekana Salome. Kabisa, inawezekana kabisa. Lakini kama najitafutia mimi matatizo, na uwezo wa kukusaidia kwa sababu mimi naye nizidi ndugu, zaidi ya ndugu kabisa. Lakini kila nikifikiria na nikitafakari maisha yangu, wewe mwenyewe umeona kabisa tukio la nyumbani kwangu. Sio kama nakuhadisia, wewe mwenyewe umeshuhudia. Mke wangu kisirani mno. Kisirani yule. Yaani sijapata hapo kumuona, ndo kwanza namuona leo kakufanyia kitu ambacho da, kiukweli moyo wangu umeniuma sana. Na sijui kabila gani. Yaani ni mke wangu mwenyewe lakini ana roho mbaya sana, yaani anaweza hata kukuchoma kisu yule.
Nakuahidi, mimi nakuahidi haitotokea tatizo lolote kwako. Yaani mzee, siwezi kukata siku moja humu ndani, naogopa. Nakuomba please, nakuomba nisaidie.
Nifanye mimi kama mdogo wako.
Kwa hiyo nakofia wewe, najofia na mimi pia. Yaani kwa hiyo kuna kitu kama kinanifanya kinanizuia hivi. Yaani inakuwa kama kuna ukomo fulani upo unanikomesha na sitamani, yani sitamani kabisa nisikusaidie. Natamani kukusaidia. Natamani Salome. Samehe tu bure dadangu. Kwa sababu nikilazimisha kukusaidia kuna matatizo yananikaribia. Naomba tu wewe uende. Sawa, usikonde. Kwaheri. Kwaheri. Bye.